أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا الله يا كريم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا، آمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك البر الرحيم وندعوك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تيسر لنا هذا الأمر بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، Sifa bila shaka za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na salam za ziada zimfikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na watu nyumbani kwake na wote waliojitahidi kushikamana na mwendo wake hadi siku ya mwisho. Tunaomba Allah jalla fi'alahu atujalie katika wale ambao walijitahidi kushikamana na njia yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Amin ya rabbal alamin. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine alhamdulillah tumekutana, wasikilizaji waliokuwa karibu au waliokuwa mbali, Allah kulipeni kila la kheri kwa usikilizaji mzuri. Na kama huwa kila siku nakumbushia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yeyote yule atakayejibidisha na atakayejipa umuhimu na nguvu ya kutafuta elimu katika njia tofauti, basi au na yakini ya kwamba na Allah pia atamrahisishia njia ya kuweza kuingia peponi. Tumuombe Allah atujalie katika wale ambao wanatafuta elimu kwa juhudi na bidii, tujalie katika wale ambao walikwambia innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, haki kweli katika wale kumcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Allah ni wale waliojaaliwa elimu. Ndugu Muislamu, unapokuwa na elimu basi ni moja miongoni mwa sababu za wewe kutengeneza imani yako, ni moja miongoni mwa sababu za wewe kutengeneza uchamungu wako. Basi itafute elimu hiyo, pamoja na kuwa tunaambiwa kuna hadithi ambayo wasomi wa hadithi wanasema kwamba ni dhaifu. Ilisemwa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alisema, utlubu alilma wala bisin, tafuteni elimu japokuwa kusafiri masafa hadi kwenda China. Na lengo lilikuwa ni mtu kujitahidi katika njia au nyingine, kama jinsi alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utlubu alilma min almahdi ila al-lahd, tafuteni elimu kuanzia katika udogo wenu hadi kunako uzee wenu. Kwa hiyo elimu haina muda, elimu haina miaka, ndugu zangu, wala elimu haina nafasi. Popote pale utakapojaliwa kupata na fursa, basi shikamana nayo elimu hiyo. Allahumma ja'alna min alladhina yasma'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie katika wale ambao wanasikia na wanajitahidi kutenda vyema sana na bora sana zaidi kulikoni hata walivyosikia. Ndugu zangu Waislamu, katika darasa lililopita tulizungumzia shurutu as-sala, sharti za sala. Maana ya kwamba mtu kwa kutaka ingie kwenye sala lazima sharti hizi azikamilishe. Kwa tumezungumzia ni sharti tano ambazo mtu lazima ashikamane nazo.
Sharti ya kwanza tulizungumzia, ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia al-ilmu bidukhuli waqti, ni mtu awe na ujuzi wa nyakati za sala zinapoingia ili asisali kabla ya wakati, kwa sababu as-salati qabla al-waqti batilatun, yani swala kabla ya wakati haifai isipokuwa katika hali za dharura kama tulivyosharehesha katika darasa lililopita. Ama sharti ya pili, ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia kwamba at-taharatu min al-hadath al-asghari wal-akbar, ni mtu kuwa msafi kunako hadathi ndogo pia na hadathi kubwa. Na hadathi ndogo, ndugu zangu Waislamu, ni kama mtu kuingia kwenye haja ndogo au haja kubwa, na hadathi kubwa kabisa ni mtu kuwa na janaba au awe mume au mke. Hayo yote yanaingia katika sharti hii ya pili. Kwa hiyo lazima wewe umejitahirisha kunako hadathi ndogo ndogo hizi kama za haja ndogo na haja kubwa, na kadhalika uwe msafi kunako aljanaba. Na ama sharti ya tatu, ndugu zangu Waislamu, ni sharti ambayo nimeizungumzia, imegawanyika pia humu ndani katika sharti ya tatu hiyo ikawa imegawanyika sehemu tatu. Wakazungumzia kwamba ama sharti thalith fa taharatu albadani wathawbi walmakani, ni mtu kwanza kuwa msafi. Usafi wenyewe unaozungumziwa hapa, ndugu zangu Waislamu, ni usafi wa mwili. Alafu kipengele cha pili ni usafi wa nguo. Kipengele cha tatu ni usafi wa nafasi. Kwa hiyo nafasi ambapo mtu anakuwa anaswali lazima pia na yenyewe usafi, yani isiwi na najasa yoyote au na uchafu wa aina yoyote. Na hiyo ilikuwa ni sharti ya tatu. Ama sharti ya nne, ndugu zangu Waislamu, katika darasa lililopita tulikuwa tumezungumzia kuhusu sitru al-aura, ni mtu kustiri utupu wake, aidha uume wake au uke wake, lazima mtu austiri kabla ya kuingia kwenye swala. Na hiyo tulikuwa tumetoa aya katika sura Al-A'raf aya 131. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia, anasema ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Na wanavyoni walipozungumzia, Allah anatuambia kwamba enyi wana wa Adam, chukueni zina zenu mtakapokuwa mkijielekeza msikitini au mtakapokuwa mkijielekeza msikitini. Walmuradu bizina, wanavyoni wakatafsiri ya kwamba kilichokusudiwa kunako zina hapa ma yustaru al-aura, ni chochote kile ambacho kitakachostiri uume au uke wa mtu. Basi moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, kwa tumezungumzia yani kwa urefu uke utupu wa mwanamume unaanzia wapi hadi wapi, na alhamdulillah kwa tumesharehesha kutosha, na kadhalika tulikuwa tumegusia ama kuhusu utupu wa mwanamke ni kwamba unaanzia wapi mpaka wapi. Kwa yule atakayejaliwa insha Allah anaweza karudi nyuma katika darasa lililopita ili apate details ambazo zilitolewa kunako kipengele hicho cha sitru al-aura. Ama kipengele cha mwisho kabisa ambacho ni cha tano, ndugu zangu Waislamu, tukawa tumezungumzia ni mtu kujua yani sehemu ya kibla, sehemu ambapo mtu lazima aelekee, nayo ni istiqbalu al-qibla. Hauwezi ukaswali kama haujui sehemu ambapo mtu ikiwa kwamba utakuwa haujui, bila shaka hiyo imeruhusiwa, unaweza ukaelekea popote pale, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mashriq wal-maghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayemiliki mashariki pia na magharibi, basi popote pale mtakapoelekeza nyuso zenu tambueni kwamba ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kwamba kwa siku ya leo ni kwamba tutagusia pointi muhimu muhimu ambazo ni mada haswa na zenyewe, na mada yenyewe kunako pointi hizo ni kaifiyatu sala, jinsi ya kuswali. Jinsi ya kuswali, ndugu zangu Waislamu, kwanza subhanallah, Allah atusamehe, Allah atusamehe katika njia au nyingine, ni kwamba wengi wetu tunaswali, lakini swala hizo ambazo tunazitekeleza, kwa kweli hatuna uhakika takabuli yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala imekaa vipi. Bimaana ya kwamba mtu anapokuwa anasali, na tutakuja kuona ya kwamba kuna nyakati mtu anaswali alafu kwa masikitiko swala yake ni kama halipi chochote katika swala hiyo. Na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni mashuhuri sana, alikwambia huenda mtu akaswali alafu swala yake hiyo isikubaliwi isipokuwa rakaa tu moja ambayo ameiswali, au asilimia ikakubaliwa kama asili ndogo sana katika zile harakati za yeye kuswali. Bimaana mtu anaswali rakaa nne za salatu dhuhuri, lakini subhanallah, kwa mujibu wa hadithi na katika maana ya hadithi ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kwamba mtu huyu pamoja na kuwa ameswali rakaa nne za swala ya dhuhuri, ni kwamba anakuwa amepokelewa rakaa tu moja, alafu rakaa tatu za kubaki zote hizi zinakuwa zimeendea bure. Na moja miongoni mwa sababu labda ni mtu kutokuwa na unyenyekevu katika swala, au ni mtu kuwa na mawazo mengi sana katika swala, au ni mtu kujifikiria mengi sana katika swala hadi tafakari zako zikaja kuzidia hata misemo ambayo imewekwa katika sala. Subhanallah. Na wanavyuoni wakasema ya kwamba na ndio maana ilikuwa ni sababu ya mtu aliyepoteza akili asamehewe kunako sala. Tunafahamu ndugu zangu Waislamu, yani watu watatu wanasamehewa na hawaandikiwi dhambi kama nilivyogusia katika wiki iliyopita. Ama mtu wa kwanza ni mtu ambaye aliyelala, huyo kalamu yake inasimama, haandikiwi chochote. Na ama mtu wa pili ni mtu ambaye aliyetokwa na akili. Na ama mtu wa tatu ni mtu ambaye aliyesahau, katenda jambo kwa kusahau au kutokujua. Hawa ni watu ambao waliosamehewa na kalamu zao katika matendo yao haya, kalamu hizo ziandiki kwa yote yale ambayo wanayatenda. Wanazuoni wakasema ya kwamba sababu pekee ya mtu ambaye aliyekatazwa kusali au aliyeruhusiwa kutokusali, mojawapo ni mtu ambaye aliyetokwa na akili. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaswali ni kwa sababu akili zako ziko timamu bitamami wal kamali, na ikiwa akili zako zitakuwa hazipo, ina maana wewe na yule mtu ambaye hakuruhusiwa kusali hapotokuwa tofauti yoyote. Kwa hiyo mithali akili zako zipo na tafakari zako zipo, unapoingia katika swala lazima uzitekeleze katika swala hizo, na lazima uziweke na swala hiyo uihakikishe au uhakikishe kwamba swala hiyo umeitimiza katika njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo subhanallah, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ambazo tunaziona kutoka kwa masahaba kama Abdullah ibn Ghanam anasema anna Aba Malik al-Ash'ari jamaa qaumahu faqala, huyu Aba Malik, yani Baba Malik huyu katika kabila la Ash'ari alikusanya taifa lake siku moja akawaambia, ya maashara al-ash'ariyin, enyi kabila la wa Ash'ari, ijtami'u wajma'u nisa'akum wa abna'akum, yani kusanyikeni na mlete au mkusanye pia wake zenu na watoto zenu, uallimukum salata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ili nikufunzeni vipi alikuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni sahaba ambaye alidiriki yani sala za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na labda katika njia au nyingine akawa anachunguza, anaona ya kwamba kuna baadhi ya watu wanaswali swala ambazo hazikuwa zinaswaliwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana ikiwa kwamba sisi tunaswali swala ambazo hazikupokelewa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam au hazikupokelewa na masahaba ya kwamba ndivyo jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiswali, ina maana tunaenda kinyume na dini, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama jinsi mlivyoniona mimi nikiswali. Sisi zama zetu za leo hatukumshuhudia Mtume alayhi salatu wassalam kwa macho yetu akiswali ili tuweze kuswali kama jinsi alivyokuwa akiswali, lakini tunapata mafunzo na maelekezo kutoka katika sahaba zake ambao walimshuhudia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na ambao walikuwa nyuma yake wakiswali zama hizo na wakiona harakati zake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika swala zake. Hapa huyu mtu Aba Malik al-Ash'ari, yani katika njia au nyingine ni kwamba amechunguza labda akaona yani taifa lake au kaumu yake inaanza kuwa inaswali kinyume na jinsi alivyokuwa akiswali Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndipo hapa alisema ya ma'ashara al-ash'ariyina, enyi kabila la Ash'ari, ijtami'u wajma'u nisa'akum, kusanyikeni na mkusanye wake zenu na watoto zenu, lengo uallimukum salata an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ili nikufunzeni vipi alivyokuwa akiswali Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, allati kana yusalli lana bil Madina, jinsi Mtume alikuwa akituswalisha sisi zama huko za kale wakati tulipokuwa tuko Madina. Idhan huyu sahaba anataka awape mistari, awape njia, awape muono, yani kama anataka kupangia kitu kinaitwa yani projection, yani awapatie picha ilivyo, picha ya asili kabisa ya swala ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Fajitamau, wale watu wakakusanyika, wajamau nisaahum wa abnaahum, pia kadhalika wakakusanya wake zao na watoto zao. Fatawaddaa wa arahum kaifa yatawaddau, akatawaza kisha akawaonesha jinsi alivyokuwa akitawaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa ahsa alwudua ila amakinihi hatta afaa alfajr, basi akatawaza vizuri sana, yani akahakikisha kwamba ndivyo jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitawaza na akiosha viungo vyake. Yani ilikuwa ndio yani step ya kwanza aliyofanya, alitawaza sawa sawa, yani mwanzo hadi mwisho jinsi alivyokuwa akitawaza, na wao wakimshuhudia, yani kaumu yake ya Ash'ari pia na wake zao na watoto zao, akitumia yani inaitwa ni demonstration, yani akifanya jambo wakiwepo pale wanamuona jinsi alivyokuwa akifanya. Kisha baada ya hapo wankasara dhilla faqama faadhan, yani wakati, yani katika maana ya kwamba wakati jua lilipopinda ilibidi asimame akaadhini. Baada ya kuadhini, fasaffa rijal, akawaweka wanaume katika mistari, katika masafa, yani safa zile, ili awaswalishe waone jinsi alivyokuwa akiswali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha alipo kwenye safa, wasaffa wildan khalfahum, wanaume kwanza akawatia katika mstari wa kwanza, na akahakikisha kwamba wamejaa wote wanaume, yani watu wazima kwenye safa ya kwanza. Kisha wale watoto zao waliowaleta akawachukua wale watoto akawaweka katika mstari wa pili. Ina maana ndugu zangu Waislamu, hapa tunapata funzo katika dini na katika jamii zetu. Ina maana ndivyo jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuwa akifanya. Yani safa ya kwanza kabisa inabidi iwekwe ndani watu wazima, alafu safa ya pili inawekwa watoto, kama jinsi alivyokuwa akifanya huyu Aba Malik. Anasema wasafa alwildana yani khalfahum, kisha akaweka watoto nyuma ya wale wanaume aliyowapanga katika mstari. Wasafa nisaa khalfa alwildan, kisha akawapanga wanawake nyuma ya wale watoto. Kwa sababu yani hivyo ndio jinsi masafa, yani safa za msikitini au mistari ya msikitini inapaswa kuwa, kama pakiwa watu wanaume, baada ya wanaume panafuata watoto, baada ya watoto panafuata nini? Wakina mama na kadhalika. Inamaanisha kwamba hata kina mama wakiswali, kama wakina mama watajaa mstari wa kwanza, ina maana watoto zao wa kike wao nyuma yao moja kwa moja kote, yani mabinti zao wanafuata mstari ambao ni nyuma kina mama moja kwa moja. Na baada ya hapo, thumma aqama sala, kisha akasimamisha sala, akaqimu sala katika maana. Thumma aqama sala fataqaddama, kisha akatangulia kwamba kama imamu, farafaa yadaihi fakabbar, kisha akainua mikono yake, yani akatoa takbira kwa Islam. Ina maana alipotangulia mbele yao aliinua mikono akatoa takbira huku akisema Allahu akbar. Alipotoa takbira hiyo, ndugu zangu Waislamu, thumma aqama as-sala, na baada ya kusimamisha sala, Fataqaddama farafa'a yadayhi fakabbar, akatangulia mbele akatoa takbira, akapandisha mikono kabla, kisha akatoa takbira. Faqara bi fatihati alkitab, akasoma suratul Fatiha ambayo tunaielewa sura yote kuanzia alhamdulillah rabbil alamin hadi mwisho. Wa suratan yassara, yani sura ambayo ilikuwa nyepesi, yani kasoma al-Fatiha na baada ya kusoma al-Fatiha akasoma sura nyepesi. Thumma kabbara faraka, kisha akatoa takbira akarukuu. Faqala, kisha akasema subhanallahi wa bihamdihi thalatha marrat, akasema subhanallah wa bihamdihi mara ngapi jamani? Mara tatu. Sawa. Thumma qala, kisha akasema samia Allahu liman hamida, akasema hili neno samia Allahu liman hamida wastawa qa'iman, kisha akatoka kwenye rukuu akasimama sawa sawa hali ya kuwa amenyoka. Baada ya kusema hili neno samia Allahu liman hamida wastawa qa'iman, thumma kabbar, kisha akatoa takbira tena. Wa kharra sajidan, akateremka katika nini? Katika sajda. Thumma kabbara farafa'a ra'sahu, kisha akatoa takbira tena akiinuka kutoka kwenye sajda. Tuko Waislamu. Thumma kabbara fasajada, kisha akatoa takbira tena akasujudu. Tukote. Thumma kabbara fantahada qa'iman, kisha akatoa takbira tena kisha akasimama kunako rakaa ngapi? Rakaa ya pili. Na aliposimama fakana takbirahu fi awwal rak'atin sita takbirat. Nipate vizuri sana ndugu Waislamu. Anatokea kwamba naam Shaban.
Naam, Sheikh Hussein Salum,
Naam Sheikh Salum, mambo.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilitaka nihakikishe kama ni sawa, kwa sababu nilikuwa nimesikia sauti nyingi ndani kama ni sawa.
Ya. Na mimi kwa nimesikia hiyo ni tuko sawa.
Mashallah. Jazakumullahu khairan.
Naam.
Naam, shukran. Kwa hiyo anasema fakana takbiruhu fi awwal rak'atin sita takbirat. Kwa hiyo takbira alizozitoa katika rakaa kwanza zilikuwa ni takbira ziko sita. Kwa sababu kuna wakati mtu anaswali huwa atoe takbira, yani anateremka subhanallah, anaswali bila kutoa takbira. Na hii ni moja miongoni mwa uvivu na miongoni mwa sababu za mtu kuweka nawaqis, yani upungufu katika swala zake. Sawa. Idhani mtu lazima ahakikishe kwamba wakati anaposwali, yani rakaa ya kwanza huwa ina takbira sita za kukamilika, kutokana kwa mujibu wa Aba Malik al-Ash'ari jinsi alivyoswalisha kaumu yake au taifa lake, akiwapa habari ya kwamba hivi ndivyo jinsi alivyokuwa akiswalisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakana takbiruhu fi awwal rak'atin sita takbirat, وكبر حين قام إلى الركعة الثانية, na akatoa takbira alipokuwa akisimama ili aanze rakaa pili. Ina maana alipokuwa akitoka katika sajda akiinuka ili akamilishe rakaa pili, katika kuinuka kwake kutoka katika sajda ni kwamba alitoa pia takbira nyingine. Kwa hiyo Islam ni masuala ya wazi sana. Falamma qada salatahu, na alipomaliza swala zake au alipomaliza swala hiyo, aqbala ila qaumihi biwajhihi, basi akawaelekea watu wake. Alipowaelekea akasema, faqala ihfadhu takbiri wa ta'allamu ruku'i wa sujudi, takbira nilizozitoa zihifadheni, yani ziwekeni katika akili, msizisahau. Yani hivyo ndio jinsi alivyomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali. Kama narudi tena, kuna wakati mtu unaswali bila kutoa takbira, yani wewe unaporomoka tu, unapanda unateremka, unapanda unateremka, alafu unasahau kutoa takbira. Hapa nawaambia je, ihfadhu takbiri wa ta'allamu ruku'i wa sujudi, yani hifadheni takbira zangu ambazo nilizozitoa hizo katika rakaa ya kwanza, wa ruku'i, na rukuu yangu, wa sujudi, na sujud ambazo nilizozifanya. Baada hapo akasema fa innaha salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hizo rukuu, hizo takbira nilizozisoma na hizo rukuu nilizozifanya na hizo sajda nilizozitimiza, hivyo ndivyo jinsi alivyokuwa akiswali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati kana yusalli lana kadha as-saa min an-nahar, katika mchana alikuwa akiswali hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qada salatahu aqbala ila an-nas biwajhihi faqala, hivyo ndivyo jinsi Bwana Mtume alivyosema, alikuwa akimaliza swala zake anaelekea watu sasa. Ina maana Mtume baada ya swala kama imamu alikuwa akielekea nyuso za watu, na naamini hii tunaiona katika maimamu, yani wanapokuwa wanamaliza kuswali imamu lazima aelekee watu, awapatie uso. Yani ukimwona imamu anafanya hivyo usizani ni kawaida, hiyo ni sunna na ndio vitu alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama mtu imamu unaswalisha watu, baada ya kuswalisha lazima ugeuke uwatizame, yani face to face, yani uso kwa uso, yani sawa. Anasema na alikuwa Mtume alayhi salatu wasallam ya ayuha nnasu, enyi watu, isma'u wa'qilu, yani sikilizeni na kuenda akili, yani katika hali ya kuwapatia mawaidha watu. Wa'lamu anna Allah azza wa jalla, na tambueni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibadan laysu bi anbiya, yani Mwenyezi Mungu kuna waja ambao wako very special kwa Mwenyezi Mungu, yani kuna watu waja wa Mwenyezi Mungu, yani wana vyeo ambavyo si vya kawaida. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kutokana na daraja ambazo Mwenyezi Mungu anawapatia na fadhila Mwenyezi Mungu anawapatia waja hao, lakini Mtume anazindua jambo la kwanza, anasema laisu bi anbiya, sio mitume watu hawa, kwa sababu sisi tuna ada kusema kwamba tunaposikia Bwana Mtume anazungumzia watu bora waliofadhilishwa, waliothamanishwa, walioinuliwa daraja na Allah, moja kwa moja huwa tuna ada kukimbilia kufahamu ya kwamba ni watu gani? Ni mitume. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kuna watu ambao waliinuliwa daraja na wakapewa thamani na fadhila. Mtume anatuambia laisu bi anbiya, sio mitume, wala shuhada, wala sio mashahidi. Yaghbituhum al-anbiya washuhada, yani mashahidi na manabii watawasikilia wivu siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa nafasi ambazo watakazokuwa nazo siku ya Kiyama, kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, nataka hili jambo subhanallah, ukiwa unafikiria watu hawa ni watu gani ambao watapewa thamani kama hizi. Mtume anatuambia sio manabii wala mashahidi, kwa sababu manabii na mashahidi ndio watu ambao watakaopewa nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume anatuambia watu hawa si manabii wala mashahidi, wa manabii mashahidi watawasikilia hata wivu kutokana na jinsi watakavyokuwa sana karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali liko hapa, wa qurbihim min Allah. Swali liko hapa, watu hao ni watu gani? Anatuambia fajaa rajulun min al-a'rab, kuna watu katika mabedui walikuwa wamekaa pale wakapigwa na mshangao pia, wakajiuliza Rasulullah, hao watu ni vizuri tuwajue, kwa sababu yale nimeshakwambia sio manabii wala sio mashahidi. Anasema wa alwa biyadihi ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam faqala ya nabiy Allah, nasun min an-nas laysu bi anbiya wala shuhada yaghbituhum al-anbiya wash-shuhada ala majalisihim wa qurbihim min Allah in'ituhum lana fasarra wajha an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu bedui anaambia Mtume, yani umetuacha, yani katika lugha ya Kifaransa wanasema umetuacha bouche bée, yani umetuacha katika mshangao, sio? Yani watu ambao wanatuambia ni watu katika watu, lakini sio manabii wala mashahidi, watakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haitoshi, wanatuambia kwamba manabii na mashahidi watawaonea wivu, watawasikilia wivu watu hao. Akamwambia hithum, yani tupe sifa zao ya Rasulullah, yani vizuri tuwajue ni watu gani, na yeye atakuwajua. Anatuambia fasarra wajhu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akapatwa na furaha kusikia sahaba huyu anamuomba kumsifia, yani Mtume amsifie ni watu gani hao. Mtume alayhi salatu wasalam faqala, ndio maana mara nyingi ndugu Waislamu, mtume akwambia Mtume alifurahi kuona huyu bedui anauliza swali hili, nao walikuwa ni watu kutoka kwa milima milima, ni watu walikuwa wanataka kujua kila kitu.
Yani masahaba labda wengine wali aibu kumuuliza Mtume, wakawa wanasema acha tumsubiri labda tupatia kwa urefu, lakini jamaa akashindwa kuvumilia, akakimbilia moja kwa moja kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wasallam akatwambia sasa ni watu gani? Akasema hum nasun min afiyai nnas, ni watu katika watu ambao huwa wanatekeleza ahadi, yani watu ambao wanatekeleza ahadi wanapozitoa, yani mtu iko kwenye neno lake. Wanawazi'u alqabail, na wala hawana mambo ya ukabila ukabila. Tuko Waislamu, kitu muhimu sana katika jamii ya Kiislamu. Kia Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wanawazi'u alqabail, yani hawana masuala ya ugomvi katika masuala ya ukabila ukabila. Lam tasil bainahum arhamun mutaqariba, na watu hao yani ni kwamba wanapendana si kwa ajili ya ukabila au kwa ajili ya nchi wala kwa ajili ya taifa. Mtume anatuambia hakuna kilichowakusanyisha, yani wao kuwasiliana na kupendana na kuwa karibu karibu na kupendana kwao haikuwa kwa sababu eti wanatoka nchi moja au wanatoka katika kabila moja au wanatoka sijui katika mtaa mmoja. Mtume anakataa tahabu fillah, kitu pekee kilichowakusanyisha na kilichowaambatanisha ni kwa sababu walipendana kwa ajili ya lengo la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Watasafu, na wakawa wanaonyeshana ukweli, hawakufichana lolote, kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yadau Allahu lahum yawma alqiyamati manabira min nur, Mwenyezi Mungu watu hawa atawawekea minara kunako nuru. Ina maana wataikaa nafasi ambapo ni sehemu ambapo paliinuliwa, alafu hizi sehemu zitaonekana na watu wote. Hizo sehemu zitaonekana kwa sababu gani? Ndugu Waislamu, zitaonekana kwa sababu zitakuwa ni sehemu nuru ndiyo inayotambaa sehemu hizo. Kwa hiyo subhanallah, kana kwamba Allah atawainua daraja na atawaweka juu ya watu wengine wote, na watu watakuwa kuwaona, watu wataona moja kwa moja kwa sababu ya nuru ambayo Allah atakuwa amejalia katika nyuso zao. Na Mtume alayhi salatu wasallam akatuambia fayajlisuhum alaiha, na Mwenyezi Mungu atawaikaza juu ya minara hiyo itakayokuwa ikionekana na watu wakiiona wote. Minara hiyo ni minara kunako nuru. Fayaj'alu wujuhahum nuran, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia nyuso zao kuwa ni nuru. Allah tujalie katika hao insha Allah. Wa thiyabuhum nuran, na nguo zao watakazokuwa wanazivaa zitakuwa ni nuru pia. Yafza'u an-nasu yawma al-qiyamati, watu wote watakuwa na hofu na wasiwasi na woga, wala yafza'un. Hichi kikundi cha watu ndicho kikundi pekee kitakachokuwa hakina uoga wala wasiwasi. Wa hum awliyaullah, na wao ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Watu hawa hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na nini, hawatakuwa na huzuni yoyote, ndugu zangu Waislamu. Sasa subhanallah, ndugu zangu Waislamu, nataka uwe makini. Hadithi hii inaposomwa ina lengo. Kwa sababu gani? Kwa sababu kadiri unavyokuwa unavyoswali alafu unakuwa sana karibu na Mwenyezi Mungu, ndivyo jinsi Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na wewe. Tukote. Ina maana utakapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba, mja wangu hatodumu na hatozidi kuwa anaswali mara kwa mara ili awe karibu na mimi, isipokuwa swala hizo na ibada hizo itakuwa sababu ya yeye kuwa karibu na mimi. Tukote. Na atakapokuwa yuko karibu na mimi, basi bila shaka atafikia nafasi ya kupenda nini, ya kupata nini? Mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mtu akatwambia hum ahbabullah, ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kweli ndugu zangu Waislamu, unaweza kufikia daraja ya kuswali sana mpaka ukampenda Mwenyezi Mungu. Unaswali rakaa zako nne, lakini rakaa tatu zote ziko katika tafakari za dunia au katika mawazo ya dunia. Kweli hapo karibu na Mwenyezi Mungu? Hauwezi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Wala hii position ya kupata mapenzi ya Allah hauwezi kuifikia, kwa sababu swala zako zote unapokuwa unaziswali haufanyi concentration na ile mtu kuweza kusema kwamba nina swali na swala yangu yote iwe ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Swala yako, kuchinja kwako, uhai wako na umauti wako, vyote hivi unaviachia kwamba ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo ndugu zangu Waislamu, kuonyesha kwamba watakao kuwa wakiswali wanajikurubisha kwa Allah na tafakari zao zote ziko kwa Allah, mawazo yao yote yako kwa Allah, wala hawawazi kuhusu dunia wala hawajifikirii kuhusu dunia wakati wanapokuwa wanaswali, basi wawe na yakini ya 100% ya kwamba watakuwa wako karibu na Allah, na wakiendelea hivyo katika njia hiyo na katika mfumo huyo, itafikia wakati watayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakapopata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi watakuwa katika hawa Mtume tuambia, wahum awliya Allah alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun, vipenzi vya Allah ambavyo havitokuwa na hofu wala wasiwasi siku ya Kiyama. Na hawa watu ndio watu ambao Mtume alayhi salatu wassalam anazungumzia ya kwamba watakuwa ala manabiri min nur, watakuwa katika minara ambayo ni ya nuru. Nyuso zao itakuwa ni nuru na mavazi yao itakuwa ni nuru. Watasikilia wivu na watu gani, ndugu za Waislamu? Watasikiliwa wivu na manabii na mashahidi pia katika wakati. Subhanallah. Idhan wewe ndugu Muislam, kumbe swala yako inaweza ikakupeleka fasi ukawa karibu sana na Mwenyezi Mungu mpaka ukapata daraja ambayo Bwana Mtume anatuambia, mpaka na huyu bedui anamuuliza Mtume, niambie ni watu gani hao ambao manabii na mashahidi watawaonea wivu au watawasikia wivu? Waislamu, kumbe tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Huenda sisi tunaweza tukatamani kuwa kama manabii au tukatamani siku moja kuwa kama mashahidi, kwa sababu ni watu walipewa vyeo vikubwa sana mbele ya Allah. Lakini sasa na sisi watu ambao tuko zama zetu hizi, hiyo neema kumbe Mtume akatuachia nayo, hiyo kheri kumbe Mwenyezi Mungu katuachia nayo, na kumbe tunaweza tukaipata, na hatimaye siku ya Kiyama tukaonewa wivu na tukafikiriwa wivu na watu gani? Na manabii na mashahidi. Lakini sasa itakuwaje mpaka mtu afikie yani kiwango hicho? Ndugu zangu Waislamu, mtu anaswali, anamaliza kuswali, subhanallah, hata swala aliyoiswali anasahau sura ambayo ameisoma mwanzo, sura tu na kichwa mashuhuri sana. Baba alimpa mwanawe pesa, akamwambia, mtoto wangu, sadaka nataka utoe msikitini pesa hii katika sala magharibi, ingia msikitini, na baada ya kuswali utangulie kwenye mlango, atakaye kuwa yeyote anatoka umpe sadaka, lakini sharti hii moja, atakaye kuwa anatoka kabla ya kumpa sadaka muulize rakaa ya kwanza katika swala tuliyoiswali ya magharibi, imamu kasoma sura gani baada al-Fatiha? Ya subhanallah, Sheikh wangu ni hatari. Allah tusamehe, kwa sababu ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu kinachofikisha kwa Allah karibu sana kama tupate sala. Sala ndio maana mtu anasema kaifiyatu sala, ukitengeneza vizuri umetengeneza kila kitu. Yaani ukitengeneza sala umetengeneza saumu, umetengeneza sadaka zako, umetengeneza hija zako, umetengeneza utiifu wako wa wazazi, umetengeneza kila kitu. Sasa yule kijana yuko kwenye mlango, mtu wa kwanza akapita, akaambia na mzee, samahani tafadhali, nina swali. Akamwambia swali gani? Akaambia imamu ameswali, tumeswali maghribi hii. Sasa imamu ameswalisha, niambie rakaa ya kwanza pale amesoma sura gani baada ya al-Fatiha? Ya subhanallah. Alafu ni maajabu, yani ilikuwa ni sura fupi fupi, yani kuanzia idha zulzilat al-ardu zilzalaha mpaka an-nas, yani sura ambazo zinajulikana sana. Yule jamaa subhanallah akachukua kama dakika 5 kujifikiri. La, rakaa ya kwanza imamu kasoma, la yani kwa kweli nakumbuka nisoma ndio baada ya Fatiha, lakini sasa sura yenyewe ndio sikumbuki, yani kile sura ninaijua lakini sikumbuki. Subhanallah. Lakini jiulize swali moja, kama mfano huyu kijana angeambia waswaliji msikitini, jamani, ewa mimi na mtihani ni kwamba nitamuuliza kila mtu aniambie sura ambayo imamu kaisoma baada ya Fatiha na ana dala zake 50. Sheikh, yani naamini wa kwanza mpaka wa mwisho wangetoka wanajua vizuri sana, tena wamehifadhi kabisa bila kuwa na wasiwasi yoyote. Na subhanallah, wakati unapokuwa unaswali, swala yako hiyo unaifanyia mchezo, unaifanyia upuzi, kana kwamba unaiswali ipite tu. Ya subhanallah, hapa tunaona vipi maswahaba walikuwa wakimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vipi sisi Waislamu tunaweza kuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukiwa tunajitahidi tuswali kama jinsi alivyotuambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, sallu kama raaitumuni usalli. Yani subhanallah, ndugu Waislamu, ni swali ambalo mwana mama mwana baba lazima unajipa dakika za kutosha, na wala isitukii siku hata moja katika maisha yako kuswali uko na haraka. Na ukiswali uko na haraka, ina maana swala yako unaiswali ili utoe jihadi, lakini hauiswali ili uitekeleze kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuitekeleza. Sikiliza hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, hadithi inapokelewa na sahaba wetu mashuhuri sana Abu Huraira. Anasema Abu Huraira, ni hadithi inajulikana, na hii hadithi kuna wakati ukisomea mtu anakwambia bwana, kweli hadithi hiyo naona kwamba ni nzito, na kama ni hivyo kumbe sisi wote tutaishia motoni. Sikiliza hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka kwamba tunazungumzia kaifia swala, jinsi ya kuswali, yani uhakikishe swala yako unaiswali kama jinsi alivyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipengele cha kwanza tumesoma hadithi hiyo, vipi mtu utakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka siku ya Kiyama uweze kutokea wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu, mpaka manabii na mashahidi wa kusikilia wivu kutokana na nafasi utakayopewa na Allah kama daraja na fadhila na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipengele cha pili ni hadithi ya Abu Huraira, anatuambia dakhala rajulun almasjida fasalla, kuna mtu aliingia msikitini akaswali. Ina maana mtu huyu alipoingia msikitini akaswali, yani ina maana ya kwamba mtu huyu ameingia msikitini hali ya kuwa amechelewa, kwa sababu Abu Huraira yuko msikitini. Kwa Islam anatuandikia kwamba dakhala rajulun almasjida fasalla, mtu aliingia msikitini akaswali. Thumma jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam yusallimu, kisha akaja kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maana Abu Huraira ameikana Mtume, mtu huyu kaingia msikitini kaswali, wakati Mtume anaikana nani? Na Abu Huraira. Sawa. Ina maana wakati anaswali Mtume anamuona na Abu Huraira anamuona. Faradda alayhi salam, alipomaliza kuswali akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsalimia, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Rasulullah. Mtume akamjibu wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sikiliza alimwambia nini Mtume? Waqala, Abu Hurairah anatuambia baada ya Mtume kujibu salamu yake akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, mzee wangu wewe rejea uswali, hakika wewe haukuswali. Nataka huyu mstari ndugu zangu Waislamu, yani tia, yani underline au highlight, yani huu mstari. Mtume anamwambiaje? Rejea uswali, hakika wewe haukufanya nini? Haukuswali. Je, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanapingana na hadithi ya Abu Huraira? Abu Huraira anatuambia kama ingia mtu msikitini akafanya nini? Akaswali. Na Abu Huraira anasema ukweli, lakini Mtume anamwambia huyo mtu, mzee wangu, rejea uswali, hakika wewe haukufanya haukuswali. Sasa hapa swali liko, tumkubali Abu Huraira anakwambia mtu ameswali ameingia msikitini akaswali, au tumkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumkubali Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Inamaanisha ndugu zangu Waislamu, hii hadithi kipengele peke yake kinamaanisha nini? Kinamaanisha kuna wakati mtu unafunga kumbe haukufunga. Inamaanisha kumbe mtu unatoa sadaka kumbe haukutoa sadaka. Inamaanisha kumbe mtu umehiji kumbe haukufanya nini? Haukuhiji. Inamaanisha mtu umetendea wema wazazi lakini haukuwatendea wema.
Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu huyu aliswali, lakini Mtume akamjibu salamu yake akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali, hakika wewe haukuswali. Yule mtu hawezi kupinga jambo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farajaa, yule mtu akarejea, fafaala dhalika thalatha marat, aliposwali akamaliza akamjia tena Bwana Mtume akamsalimia. Mtume akamwambia mara ya pili, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali, hakika wewe tena haukuswali. Yule mtu hakupinga, akarejea tena akaswali mara ya tatu. Aliposwali mara ya tatu akaja akamsalimia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rejea uswali, hakika wewe haukuswali. Sasa niko hapa, Mtume akamrejesha mara ngapi? Mara tatu. Ya subhanallah. Wakati nasoma hadithi hii katika busara na katika hikma, tayari mtu nimeshamuona anafanya kosa mara tatu, ni moja kwa moja kufanya kumkosoa. Kweli sivyo? Kumbe Mtume alayhi salatu wassalam anapotenda jambo ana hikma ndani yake, anataka huyu mtu amrejeshe mara tatu ili huyu mtu aone uzito wa sala, aone nini? Uzito wa sala. Sababu alimwambia haukuswali, lakini ukitaka kuswali ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akampatia jibu tu kwa mara ya kwanza pale pale kuja kumsalimia mara ya kwanza, lakini Mtume akamrejesha mara ya pili, akamrejesha mara ya tatu, ili amuonyeshe ya kwamba hicho kitendo hicho bora mtu ufe unachoka, lakini unaswali. Yule mtu sasa akasemaje? Akamwambia ya Rasulullah, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapo kwa yule aliyekutuma kwa ukweli. Anakusudia nani? Allah tabaraka wa taala. Ma ahsanu ghairi hadha fa'allimni, hakika mimi sijui kuswali vizuri zaidi ya jinsi ninavyoswali, basi nifunze, nielekeze. Yani mtu kumbe kuitika kosa si kosa, yani kuitika kosa si kosa, kurejea kosa ndio kosa. Wakati mtu haujui, nimezungumzia mwanzo, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu afanye anawasamehe wale kwa aina tatu: mtu mwenye kulala na mtu mwenye kusahau na mtu mwenye kuto kujua, au yule mtu ambaye akili zake zimemtoka. Kumbe wakati unafanya jambo haujui umesamehewa. Na ndio maana tunasoma mlango wa fiqh ili tufahamu. Fiqh maana yake kufahamu, ina maana unafahamu dini yako. Mtume alayhi salatu wasalam amemwambia huyu sahaba kafiri, ya Rasulullah, mimi hiyo ndio swala yangu, kwa hiyo siwezi nikazidisha zaidi hapo, tafadhali nifunze kitakufanya. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, qala idha qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alquran. Akamwambia utakaposwali toa takbir, au utakapoingia katika swala sema Allahu akbar. Baada ya hapo thumma qra, kisha usome ma tayassara ma'aka min alquran, chochote kile Mwenyezi Mungu atakachokuwa amekujalia katika Qur'an. Subhanallah, subhanallah. Wallahi hadithi hii nilikuwa natamani laiti huyu sahaba angelituambia jinsi alikuwa na swali. Mimi nilikuwa na swali, labda hakusoma al-Fatiha, labda hakusoma an-Nas. Sio kama watu kama wapo duniani. Yaani mtu akaingia katika swala Allahu akbar, akaweka zake tu kimya, masekunde kidogo toka piga rukuu, masekunde kidogo bila kusema subhana rabbiyal azim, akainuka tena akaendelea mpaka mwisho. Mimi nategemea labda ni kwa sababu huyu mtu hakutolea siri ya swala yake mpaka mtume amrudishe mara ngapi? Mara tatu. Labda angetuchomolea siri, lakini hapa tunapata mafunzo kwamba mtume anamwambiaje? Toa takbira, kisha ikra ma tayassara, kisha usome ulichojaliwa katika Qur'an. Ina maana katika maana au nyingine, Allahu a'la wa a'lam, huyu sahaba labda alikuwa tena wasomi au labda alikuwa akisoma lakini akizipurua haraka sana kiasi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anamfungulia mtu huyu hayuko na swali, mtu huyu hayuko na swali. Idhan Mtume mpaka ajue kama wao hakuswali, anaambiwa na nani? Anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan maskini ya Mungu ni wangapi kati yetu Mtume leo hayupo? Na hao ndio watu walikuwa zama zamani za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tufikirie zama zetu, Allah tusamehe, atuelekeze. Nikwambie kijana ambaye alikuwa yuko na kulikuwa kwa mechi, Ilikuwa ni kabla magharibi, akasema akanijitahidi kwenda kusali msikitini. Akaingia msikitini, yani subhanallah, akamwambia imamu, unajua tena yani mubara mpira yani piga za qul wallahu ahad Allahu samad, yani masuala ya ishi. Subhanallah, yani wewe unaweka mpira mbele, unaambia imamu piga za qul wallahu ahad, kwa sababu qul wallahu ahad ndio kuzalika ina atainaka al-kauthari tunambeke vipi yani, kwa sababu mechi yake tuko pale hadhir, yani tunafuata kabisa step by step yani. Lakini subhanallah, hapo bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na hili kwa na dalili ya kwamba kuna wakati binadamu anaswali kumbe swala yake hamna kitu. Na huyu mwanadamu na Mtume ili mtokea sisi tupate mafunzo. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia kwamba kuna wakati mtu unaswali swala yako yote wallahi ni sajda tu ambayo imekubaliwa, sajda hii moja katika sala yako yote. Kumbe ndugu Muislamu, wakati unapoingia katika sala, jitahidi sana sala yako hakikisha ya kwamba mawazo yote umeyavunja vunja. Jifikirie yule ambaye unasimama mbele yake, jifikirie yule ambaye wewe unamjua ni kul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Yani huyo ambaye unasimama mbele yake, hakuzaa wala hakuzaliwa, anakwambia tena wala sifanani na chochote, ni wa aina gani? Uko mbele yake, kichwa chako unakiweka chini, haujawahi kumuona. Teremsha utukufu wake na ukubwa wake, uweke ndani ya roho yako, alafu useme subhanallah. Swala hiyo kabisa kama jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa kila mara akiambia masahaba, sallu salata muwaddi'in. Na ndio mara nyingi msikitini kuna wakati na imamu wanasemaga maneno mengi sana, yani safu sufufakum, yani nyosheni safa, hakika msipatishe tena nafasi, yani atakayekamilisha safa basi na Mwenyezi Mungu atamkamilishia na yeye mambo yake. Ukiona sasa kuna sasa kuingia ingia swali, na tuzungumzia safa ya kwanza ndio safa bora ambayo Mwenyezi Mungu atatizama kabla haya yote. Na pia Mtume mara nyingi anaambia masahaba, sallu salata muwaddi'in, muwe mnaswali sala ya mwisho, yani maana unaswali sala ya kuaga, unajua sala ya kuaga. Lakini tegemea kama wanadamu leo mtu akasema na Mwenyezi Mungu swala yangu hii hapa ni ya mwisho kwa sababu nikimaliza kuswali hiyo ndio nikafa. Hakuna mtu anajifikiria hivyo, sio? Kwa sababu ukijifikiria kama utakufa sala yako hii, jifikirie umepewa nafasi mara kuna mmoja umekuteremkia ndugu wa Uthmani wewe, basi hiyo swala ya dhuhuri ndio ya mwisho, basi utaisali qiyamu layli, si qiyamu layli, utulie humo ndani tu, humo ndani, utie humo ndani, yani labda ufikirie mbele ya Allah kuna sujuda unarukuu. Kwa sababu gani? Unajua kwamba ndio mwisho. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amfunze mtu huyu vipi ya kusali, akamwambia basi hakikisha unasoma chochote katika Qur'ani, thumma rka hatta tatma'inna raki'an, na utakaporukuu yani hakikisha umetulizana. Nyumbani wanasema yani umetulizana, acha pupa. Yani mtu kwa wakati wa rukuu, yani haujaika katika rukuu sawa sawa, tayari umepinda kidogo tu, alafu umeinua tena, yani kichwa umerudi tena juu, haujaika sawa sawa, yani subhanallah, haujaika vizuri katika rukuu, tayari umeshashuka. Mimi kuna mtu anaswali, na ndio Mtume alayhi salatu wasallam akatwambia hakuna warizi kama wenye kuiba katika sala. Yani hawa ni wakatarina wa dhambi nambari 1. Bora mtu ibe mamilioni. Kwa sababu gani mtu anakwambia? Kwa sababu wanaibaiba, wanadukua dukua katika sala zao, wanaibaiba sana, wanaibaiba pengine katika sala, hawatimizi sala zao. Mtu anatuambia alayhi salatu wassalam, hao ndio waizi kabisa wa professional, mtu mwenye kuibaiba katika sala yake, yani unakufahamu inaitwa hivi yani hauswali kama kusimama kuswali. Subhanallah. Akamwambia tena, thumma rfa'a ra'saka hatta ta'tadila qa'iman, kisha inua kichwa chako uhakikishe umesimama barabara kabisa. Unaona kichwa president au bodyguard au nani wa soda hawa president kichwa ni kichwa mbele, yani mtu amenyoka sawa sawa. Unaomba kunyooka sawa sawa, sio upinde alafu unateremka moja kwa moja kwenye sajda. Unataka unyooke sawa sawa, ukisema sami Allahu liman hamda, Allah amemsikia aliyemshukuru. Sasa wewe ukisema hivyo, hata hii sami Allahu liman hamda kuna wakati haimaliziki. Sami Allah, Allahu akbar, yuko chini tayari umeshuka. Na ndio maana nimesema kuna watu wa Somali, mtu haiko nasoma, hakuna cha subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi.
Yani yeye anakuambia tumeambiwa hata subhanallah inatosha mara moja tu, yeye ni hapa hapa. Kwa nini ndugu yangu na mimi niko busy, yani hapa nimejiiba. Sasa wewe umejiiba ili uswali, ina maana huyo muda ni muda wa kuiba, sio muda wa kuiba. Mtu anaiba, anajiba muda, anakuambia bwana nimejiiba nikaswali. Ndio ni swala hiyo vipi, mnasemaje? Mtu amejiba. Sasa sijui kama ni Kiswahili au ndio maneno. Ni Kiswahili, amejiba kidogo ili aswali. Allah turahisishie insha Allah. Subhanallah. Basi Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia thumma sujud hatta tatma'inna sajidan, na utakaposujudu hakikisha viungo vyako vimetulia. Kuna wakati mtu asujudu bado viungo vinacheza cheza, yani dalili kuonyesha kwamba una haraka kutoka katika sajda. Akamwambia tena thumma irfa hatta tatma'inna jalisan, ka umetulia kabisa utakapotoka kwenye sajda. Baada ya hapo akamwambia yani thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, fanya hivyo ndugu Muislamu, amwambia yule mtu fanya hivyo katika sala zako zote. Ndio sala hizo ndugu zangu Waislamu. Yani hapo moja kwa moja subhanallah, hadithi hii imepokelewa na al-Bukhari wa Muslim katika ma yusamma hadithu al-musii fi salatihi, katika mlango mtu ambaye anayeharibu sala yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, sala ndio kitu ambacho Allah katuuliza siku ya kiyama cha kwanza. Allah hatutizama yani funga zako, wala hatutizama hija zako, wala hatutizama zaka zako, wala hatutizama wema wako au umejenga misikiti sijui mingapi. Kitu cha kwanza Allah atatizama ni sala yako. Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abd yawm al-qiyamati as-salah. Yani kumbe swala hiyo ndio kitu cha kwanza binadamu ataulizwa mbele ya Allah. Kama kitakuwa kimenyoka barabara katika njia nzuri, kimependeza, yangine atakayokuja yote atakuwa mepesi, kama vile alivyofunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe ndugu zangu Waislamu, nilipendelea huyu mlango tuweke wazi kabla ya kuingia sawa sawa katika mlango mwingine ambao ni faraidhu sala. Yani hivyo tujue kwamba sala hii ambayo tunahitaji, tumezungumzia shurutu sala, sharti tano ambazo tumezungumzia za sala, alhamdulillah. Pia uone maajabu ndugu yangu Muislamu, sharti tano hizo, kuna wakati mtu ana sharti zenyewe hazikamilishi, na hivyo tena kaifia, yani kisha kuswali tena ndio unaua kila kitu. Na subhanallah, Allah tusamehe na tuelekeze kama jinsi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anakwambia, swala unayoswali vibaya inapandishwa mbinguni na inateremka kuja kukuombea vibaya dua, kwa sababu nakwambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, Allah kupoteze akuangamize kama jinsi ulivyoniangamiza. Hiyo ni dua ya nani? Hiyo ni dua ya sala. Na unaposwali swala yako safi kabisa ukaitekeleza kama jinsi ulivyoombwa, basi swala hiyo inapanda alafu inateremka kuwa nuru kwako. Unakumbuka hadithi tulisoma, Mwenyezi Mungu unaposwali kila mara swala hizo atazijalia kuwa ni nuru katika uso wako. Yani kanat lahu nuran yawm al-qiyama, itakuwa swala hilo ni nuru kwako, sio nuru katika mwili tu peke yake. Nilizungumzia kwamba itakuwa ni nuru hata katika uso wako. Simahum fi wujuhihim, Allah anakuambia watu wema utaona raha na utaona ishara nzuri nzuri katika uso wao. Simahum, yani mtu anasajda masha Allah safi kabisa, alafu na uso wake pia unakuja kuleta yani subhanallah ishara nzuri katika ule uso. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ndiyo sababu ya swala njema kuweza kupanda na kuteremka, zinakuombea dua, zinakutakia kheri na baraka katika maisha yako. Allah tujalie katika hao insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, naona nimefikia mwisho wa darasa langu kwa siku ya leo, na nategemea kwamba alhamdulillah tumesidika au tumepata angalau hata mawili matatu kunako hadithi mbili hizi, moja ya Aba Malik al-Ash'ari jinsi alivyofunza kaumu yake wa Ash'ari kunako sala aliyosali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Na katika hadithi pia ya superstar wetu Abu Huraira radhi za Allah juu lake, anatuhadithia kisa alipokuwa akikaa msikitini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alikiingia mtu akiswali, baada ya kuswali akaja kumsalimia Mtume alayhi salatu wasallam. Alipomsalimia Mtume akamwambia rejea usali mara tatu, na mtu huyu aliswali mara tatu, kila mara kija Mtume anamwambia rudi na usali, hakika wewe haukuswali. Ikawa ni dalili ya kwamba sisi Waislamu huenda tunaswali huku swala zetu hazikubaliwi, hali ya kuwa hatujui. Basi tumuombe Allah tutapokuwa tukiswali tunatimiza swala zetu katika rukuu zake na katika sujuda zake na katika azkari zake, yote tunayatenda Yawe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi at-tahirin ajma'in